Kwa mechi ya Simba na Bravo ya Angola ya kutoka Angola, ni timu ambayo tuseme Simba katika msimu huu toka wameanza leo ndo wamecheza chini ya kiwango kikubwa mno, kwa sababu tulianza na 4-2-3-1 ambapo Mukwala alikuwa anabaki juu, nyuma yake alikuwa na Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, Ladack Chasambi, alafu chini yao kulikuwa na Fabrice Ngoma na Agustino Kijefa. Chini mabeki wanne Che Fondoh Malone, Abdulrazak Hamza, kulia kulikuwa na Shomari, kushoto Shabalala. Pinpin Camara amefanya kazi yake kubwa mno, kwa sababu kipindi cha pili pasipokuwa ubora wa Pinpin Camara pengine tungetegemea mambo yangekuwa mengine. Amesave penalty lakini pia save mbili za maana. Kwa hiyo tuseme Simba leo tumeokoka kutokana na performance nzuri ya Pinpin Camara. Leo alikuwa mchezoni na ameweza kutuokoa. Ndio maana ya kuwa na golikipa bora. Hivyo nadhani Simba kwa mechi ya leo, sijajua Fadlu Davids alifanya tathmini gani mpaka kuingia vile, au aidha ni mpango mkakati aliokuwa nao kwa ajili ya kujiandaa na mechi inayofuata ya Constantine ya Algeria. Lakini leo Simba imecheza hovyo, imecheza chini ya kiwango, na imagine wale watu wangekuwa wazuri wale Bravo, pengine leo Simba tungepoteza ile mechi au tungesare. Kwa hiyo nadhani Fadlu ana cha kujifunza zaidi, ana cha kujifunza zaidi kwa sababu huwezi jua mechi tunaenda kucheza nayo ya Constantine wenyewe watakujeje. Kwa hiyo nategemea mechi inayofuata basi asichukulie masiara. Asichukulie masiara kabisa, kwa sababu hizi mechi ni mechi za maamuzi ambayo pengine ukiteleza kidogo mwenzako anatumia nafasi. Sasa hizi watu wengi wamebadilika, sio nyumbani, sio ugenini. Ndio maana kama jana Mamelodi Sundowns ana suluhu na Manyema ya Kongo. Kwa hiyo ni mechi ambazo sasa hizi sio siri, tunatakiwa tuziangalie kwa upana. Viongozi pamoja na benchi la ufundi wanatakiwa wakae waangalie hii mechi ya leo tumeteleza wapi. Kwa sababu mbeleni pia kuna kitu kinaitwa goal aggregate. Mwenzako ana magoli mengi, unashangaa amepita wewe umebaki. Kwa hiyo ni mechi ya leo kipindi cha kwanza light kama leo ni Christian Ateba Mbida angeanza ile mechi pengine tungepata nafasi, kwa sababu kuna nafasi clear ambayo ameikosa Steven Desse Mukwala ambayo ilikuwa ni clear chance. Kwa hiyo nadhani kocha wetu leo sijajua aidha alidharau mechi au ni mpango mkakati aliokuwa nao, lakini ile mechi sio siri, ni poor performance ambayo sijawahi kuona. Ni mchezaji mmoja tu ambaye leo naweza nikasema aliamka vizuri, ambaye ni Pinpin Camara, ambaye sio siri kwa mechi ya leo. Leo ndo ametuokoa, ndo amefanya save clear ambazo zimeweza kurudisha Simba mchezoni. Pengine ile penalty ingefungwa, sasa hizi tungekuwa tunaongelea mambo mengine, kwa sababu tayari tumeshinda goli moja. Ina maana mpaka kushinda goli moja basi hakukuwa na addition nyingine ya goli. Kwa hiyo nategemea Fadlu Davids na benchi lake la ufundi waangalie waweze kutuweka vizuri kwa mechi inayofuata tarehe 7 na MC Alger, waweze kupanga timu ambayo kidogo inaleta challenge, ina uchu wa kupata matokeo. Mimi nilitegemea amemtoa Jean Charles Ahoua namba 10, nilitegemea atamuingiza huyu Awesu kwa sababu ya natural namba 10 ambao pengine angetusaidia ile nafasi, lakini kumuingiza Barua baadaye anafanya rotation ya Chasambi na Barua kucheza eneo lile Mtale na yeye bado mechi fitness hana. Kwa hiyo nategemea pengine mechi inayofuata tufanyie marekebisho ya timu ambayo ina uchu wa kutaka matokeo, kwa sababu kule Uarabuni wale ni watu ambao na wenyewe wanacheza kwa mipango zaidi. Sio watu watakuja kukuchekea, wakipata nafasi moja watakuadhibu, nafasi mbili watakuadhibu. Kwa hiyo tuangalie hilo swala kwa makini. Fadlu Davids awe makini, alichukulia uzito. Hii ni swala la kitaifa, kwa sababu jana mwenzetu amepoteza, hivyo tunategemea Simba pengine leo angetutoa kimasomaso kwa magoli mengi, watu wafurahi, watu wanapiga kula za maoni, kula za serikali za mtaa wafurahi. Kwa hiyo nadhani mechi inayofuata basi Fadlu wafanye marekebisho mazuri ya kikosi, upangaji wa kikosi wa mzuri, utulivu wa hali ya juu, na waelekeze wachezaji nini Simba inataka, ni nini kinatakiwa kifanyike. Mimi nadhani ya kwangu ni hayo kwa mechi ya leo. Basi tutakutana kipindi kijacho, tuendelee kuwa hewani na kipindi chetu kinaruka hewani kama kawaida katika michuano yote ya CAF Champions League na CAF Confederation na michuano mingine tutakuwa live. Asanteni sana.